So leo nataka nikufundishe namna ya kufuta akaunti yako ya Facebook. Utaenda kwenye setting kama kawaida, kisha unafungua setting. Ukishafungua setting, zamani iko kwenye setting tunakuta taarifa nyingi kama vile taarifa za akaunti, security na kadhalika. Lakini setting ya sasa hivi imekuwa tofauti kidogo, kuna vitu vimeongezeka. Mfano, kila kitu kimewekwa kwenye account center. So ukifungua kwenye setting, pakishamaliza kufunga kwenye setting, utabonyeza juu kushoto pameandikwa account center. Hapo angalia hapa ndo account center, unafungua hapo kwenye account center. Ukishafungua kwenye account center, ziko taarifa nyingi hapo. Utakuta kuna taarifa za account yako, utakuta kuna taarifa za security na kadhalika. Na hapo unaona hizo ni security, kuna namba ya simu, login, wapi umelogin na kadhalika. Lakini sisi tunaangalia hapo kwenye personal info, personal detail. Kwenye personal detail chini kabisa utaona kwa account ownership and control. Ukifungua hapo utakuta kuna kufuta account na kuizima kwa muda. Kuna mtu anatamani labda kupumzika tu kutumia Facebook, anatamani kupumzika tu kutokuifuta account, kupumzika tu kwa muda, amekereka na kadhalika. So anakupa option ya kudeactivate na kuna option ya kudelete. Wao kama platform huwa hawarecommend mtu kudelete account, wanasema i deactivate kwa muda. So kama wao unataka kuifuta kabisa, so utabonyeza hapo kwenye kudelete kama mimi. Ukishabonyeza kwenye kudelete kama mimi, utabonyeza neno continue. So bonyeza hapo kwenye delete, alright, alafu utabonyeza continue. Ukibonyeza continue itakwambia kuna page na page pia ifutwe au unaihamisha. So kama unataka kufuta kila kitu unasema tena continue. Ukitaka kuihamisha page ina maana unabidi utoke huku uende kwenye setting. Nitafundisha kwa wakati mwingine. Kwa leo kwa sababu tunafuta kila kitu tutasema tu continue. Tukicontinue itakuuliza sababu gani unaondoka. So mimi I don't care hizo sababu ulizoandika hapo. So nitachagua tu kwamba ni issue yangu mwenyewe, private concern. Kwa hiyo nitachagua tu ya pili, private concern. Maswali mengine haya yote ni kukufanya usifute account, uendelee kubaki kwenye platform yao. So mimi nachagua tu kwamba ni mambo yangu mwenyewe binafsi. Kisha nikishachagua mambo yangu mwenyewe binafsi, nitabonyeza neno continue. Kisha bonyeza neno continue, hizi ni taratibu za kwamba kama kuna mambo binafsi basi tuyaangalie, tuyafikirie. Yani kama unakubembeleza ubaki. So mimi I don't care. All I want is I want to delete the account. So I just tap or press the word continue na bonyeza button ya continue ili niendelee kwenye kufuta account yangu. Hizi zote ni kwa wanataka kunibakisha. So hapa bado tena nakwambia kuliko ifute, i deactivate tu kwa muda, but I don't care. All I want to do is I want to delete this account. So nita scroll mpaka chini. Una scroll mpaka chini kabisa, utakuta neno continue tena, kwa una continue. Ila kama umeamua kubadilisha mawazo ku deactivate, hizo ni option. Lakini kama unaendelea kufuta, bonyeza neno continue. Uta continue kwenye kufuta account yako. Utaambiwa weka password. So mimi I have to go to WhatsApp nichukue password ya hii account. So naichukua hiyo password. So naweka password yangu hapo. Nikishaweka password naendelea. So save password never. Kwa hiyo hapo anakuambia confirm permanent account deletion, kwamba mara ya mwisho thibitisha. Kwa hiyo nabonyeza hapo i delete your account. Kisha delete account yangu, ita load baada ya muda fulani kama sekunde kadhaa hivi kulingana na internet yako ilivyo. Then tara, account ishafutika. Hapa sasa ukilog in account inarudi. Umeona itarudi within masaa 24. Lakini hapa I don't need to log in back, so the account is done. So kama umependa video hii, please subscribe, follow zaidi kwa ajili ya kujifunza. Kuna swali lolote niulize kwenye comment. Naitwa Dukahuru, until wakati mwingine. Bye bye.